Ijumaa munawar kabisa, Ijumaa ya Julai 25 ya mwaka 2025. Karibu sana katika Viwanjani, siku ambayo hakika itakuwa na mambo mengi sana kuweza kuchambua ya kudadavua hapa, siku ambayo unaweza kusema kwamba ikiwa siku zinazidi kutaradadi kabisa, bado siku moja, kesho ni siku ya vitasa, kwenda kushuhudia the return of vitasa baada ya pambano la mwisho kabisa kuonyeshwa na Azam TV. Ilikuwa ni pambano kati ya Juma Choki dhidi ya Nasib Ramadhan, mechi ambayo ilifanyika katika viwanja vya Posta pale, na mwisho wa siku Nasibu kuweza kupoteza. Kesho Nasibu ataenda kujiuliza tena baada ya kupoteza mbele ya Ibrahim Class, kwenda kuangazia je, atarudisha ulingo wake ama katika ndondi. Mwite Pacman kesho dhidi ya Ibrahim Class, King Class. Ni mechi moja tamu sana kufuatilia kwenye vitasa, lakini bila kusahau pia tutakwenda kuangazia mchezo wa matayarisho kuelekea CHAN Tanzania, Kenya na Uganda. Stori ni moja tu, pamoja CHAN 2024 ikifanyika mwaka 2025, pamoja Afrika, wakati umefika. Mambo mengi sana mazuri utaweza kusikia hapa, lakini huwezi kuacha mbali kuhusiana na masuala mazima ya usajili hapa nyumbani Tanzania. Pacome Peodoh Zouzoua akiongeza kandarasi nyingine tena kuwatumikia wababe kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani. Wait Young Africans, Green and Yellow. Maswali ni mengi sana, tutakuja kuangazia takwimu za Pacome Peodoh Zouzoua. Ni mfalme mpya ndani ya kikosi cha Young Africans kuelekea msimu wa mwaka 2025-26. Tutakwenda kuangazia baada ya kufukuzaye akwambii toka baada ya kuinusuru Tanzania Prisons wajelajela mabingwa wa kombe la Muungano mwaka 1999, hatimaye Amani Josia akipewa mkono wa kwaheri ndani ya viunga vya kikosi cha Tanzania Prison kutokea pale Isanga jijini Mbeya. Hatimaye safari imewadia. Tutakwenda kuangazia pia michezo mbalimbali ya kirafiki, Nigeria dhidi ya Zanzibar Heroes, vitasa na kadhalika. Lakini unapozungumzia mchezo wa ngumi na mateke, yani kickboxing, kwa Uganda utamzungumzia Moses Golola, lakini kwa Tanzania utamzungumzia Jafet Kaseba champion. Hapo baadaye utakuja kumsikia mengi sana kuhusiana na Jafet Kaseba. Barani Afrika kuna mengi sana, lakini kimataifa ni fainali ya Euro kwa wanawake kati ya England chini ya mwanadada Sarina Wiegman dhidi ya timu ya Hispania ya wanawake. Inatukumbusha fainali ya kombe la dunia la wanawake mwaka 2023 ambapo England alipoteza kwa kichapo cha bao 1-0. Kuna stori nyingi, wenyewe wa Kenya wanaita story mob, baada ya fainali ile kwa Hispania kuweza kushinda. Kuna tukio lilitokea, rais wa chama cha soka nchini Hispania dhidi ya mwanadada wa timu ya Hispania, lilileta mambo mengi na kufunika stori ya ubingwa wa Hispania. Lakini hii ni stori mpya zaidi siku ya Jumapili. Mimi nakukaribisha, naitwa Saidi Salim Msumi katika Viwanjani. Unaweza kuniita Kaka Saidi, wengi wanapenda kuniita kama Kaka Saidi wa Ismailia. Nipo pamoja na Ramadhani Mbwaduke. Ukisikia kwa faida yako mtangazaji na mashabiki wako, basi ujue hisabati zimekaa hapa na takwimu mbalimbali. Mwite Mbwaduke Stats. Lakini bila kusahau uchambuzi hauwezi kunoga bila uwepo Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa, mpaka saa 6 kamili za mchana. Karibu sana, hii ni Viwanjani, baba vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Tuko poa kabisa.
Tuko fresh. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Aljuma leo habibi.
Munawar
Siku munawar kabisa.
hapa angekuwa Maalim Kidedea akwambia haya maalumati.
Malumati ya kutosha. Siku ya muhayyan leo.
Watozo wamefurahi ile
Watozi wako kwanza ile picha linaanza tu, watozi wote unaambiwa wako ofisini saa 11. No. Kaambia vipi watozi?
maandalizi ya vitasa.
Kukole. Tuko vizuri. Nishati ya kutosha muda wote, kila mtozi ana headphone kubwa mpya. Halo.
Sasa hapo anaambia ndugu yangu Ebe Junior, lazima tukafanye jambo wiki hii, haiwezekani.
Ndio.
Weekend ina vitu vingi, ina vitasa, ina Taifa Stars inacheza,
Unachagua.
lakini bila kusahau pati ya miaka 3 ya Viwanjani, umealikwa
Are you invited? If no, stay away.
from us.
From us.
Mbwaduke, kwa taarifa yetu na ya kwako, chani hapa
Are you invited?
Yeah.
wasichokijua kwa faida yako na watazamaji wangu.
Pacome kaongeza mkataba.
Hilo ni jambo kubwa sana kwa wananchi Yanga kwa sababu unamzungumzia mchezaji ambaye ni miongoni mwa wale wametoa tuzo nyingi katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu za mchezaji bora wa mchezo, lakini mchezaji ambaye
Ndio.
Hivyo unajua zile tuzo Mbwaduke unazipinga sana.
zipi za mchezaji bora wa mechi?
Zile za mchezaji bora.
Zilikuwa na mchanganyiko mchanganyiko. Ziko ambazo tunawapongeza wahusika, zipo ambazo maswali yanakuwa mengi. Ukitaka
Basi hapo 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 Mbwaduke, tutaanza mapema.
Naam.
Karibu sana, hii ni Viwanjani mpaka saa 6 kamili za mchana. Tuanze katika soka letu. Tuanze katika soka letu kwa wakati huu ambapo kiungo mshambuliaji wa Ivory Coast ambaye anaitumikia kikosi cha Young Africans Pacome Peodoh Zouzoua ameongeza kandarasi kuendelea kuitumikia wababe wa Jangwani ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la CRDB Federation Cup kwa msimu 2024-25. Pacome Peodoh Zouzoua ameongeza kandarasi kuitumikia Young Africans ambapo baada ya mkataba wake wa awali kuweza kumalizika. Pacome amekuwa akitajwa na wadau wengi wa soka kama ndiye mchezaji bora wa msimu uliopita, hivyo taarifa za kusalia ama kuondoka Jangwani zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu kubwa. Taarifa iliyotolewa na Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo jana ilimuonyesha nyota huyo akimwaga wino klabuni hapo kwa mara nyingine tena. Pacome Peodoh Zouzoua. Mbwaduke, ukitaja jina la Pacome kichwani inakuja kitu gani haswa?
Yeah. Yeah.
Uchezaji wake ni mtu wa aina gani na kwa nini mpaka usajili wake unatikisa hivi?
Jambo la kwanza kubwa linanijia kwangu ni kwamba kumbe wapo wachezaji wabunifu alafu wazuri pia kwa kazi chafu. Pacome ana sifa hiyo. Watu wengi wana akili inawaza kuhusu mambo mazuri, kazi safi. Maana mpirani kuna kazi safi kwenye uwanja, kazi chafu watu wa mpira wanajua. Naposema chafu sio uchafu, ni kwamba kwenye majukumu timu inapokuwa defensive inazuia. Wengi kwenye ubunifu wanaong'ara mara nyingi huwa ni wavivu katika kutekeleza jukumu la bila kuwa na mpira, nyinyi ndio mnashambuliwa. Pacome ni katika wachezaji ambao anapatikana kote, stats zote zinambeba. Lakini sio hilo tu. Kwa mfano katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tuseme msimu uliopita, maana ni mwaka huu, lakini msimu uliopita.
Msimu uliopita ushaisha manake.
Umeisha Juni 25. Chidi atanikumbusha. Mwenye mkulungwa sio?
Ndio.
Mzoefu Ligi Kuu Tanzania Bara anajua vizuri iko kiganjani kwake. Anikumbushe lini kulikuwa na mchezaji amekuwa na double digits katika kufunga na assist. Utapata shida sana kumkumbuka mchezaji katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza.
Double digit.
Yeye amemaliza msimu huu ana double digits kwa pande zote mbili. Msimu uliopita kidogo Kipre Junior alikaribia karibia. Alikuwa na assist 9, ana mabao 9. Lakini Pacome Zouzoua amemaliza msimu huu ana mabao 12, ana assist 10. Lakini pia amecheza foul 20. Unaweza kuona sasa hii sifa ninayokuambia ya kuhusu kazi chafu wakati timu inaelemewa. Unagundua amechangia mabao 27% ya Yanga katika mabao 83 aliyofunga msimu huu, ambapo Yanga alika rekodi ya mabao tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe. Hakuna timu imefunga mabao mengi ya kiasi ya mabao 83. Lakini hakuna timu imewahi kuchukua ubingwa ina mabao mengi kuliko pointi hizo pata.
Na hizi ni takwimu kuanzia 2023 mpaka 2025.
Tazama hizo takwimu zake hapo. Yeah. Yeah.
Mechi 49, mabao 19, assist 14 Mbwaduke.
Umeshaona. Lakini na kwa kuongezea tu mwingine anaweza kuchangia assist wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hii ni kwa upande wa ligi kuu ya NBC tu. Yes, 2023 mpaka 25.
Yes.
Mpaka
26. Lakini ana vingi ambavyo ni vya kuona kwa macho, ile tunasema eye test. Yeah, nayo. Unajua kuna wachezaji unayemwagiwa stats zake hapa katika mpira wa kisasa, takwimu nao zina push kwamba yes huyu. Lakini kuna wengine wanaweza kawa na takwimu nzuri kama Haaland kwa mfano kutajwa Man City. Lakini kuna udambwi dambwi fulani vya uelezeki, ni macho ndio yana enjoy, yanafaidi. Ule kina Ronaldinho unaukosa kwa baadhi ya wachezaji. Sasa huyu kwenye takwimu anakupa, lakini kuna ile eye test haina namba sasa. Ya namna anavyotuliza mpira, kuacha watu wawili watatu, akaupiga kofi, akaupiga kisigino, anavyo vyote hivi. Ndio vinambeba sana. Lakini ukiangalia kwa mfano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tunaona hizi rekodi hizi zote.
Yes.
Manake msimu uliopita amefanya makubwa zaidi, kwa sababu takwimu hizi zilinganishe kwa alichokifanya msimu huu tu ulioisha peke yake. Kwa maana assist kwa mfano, assist 10, pale tunamwona assist ngapi? 14.
14.
Maana yake msimu huu umekuwa mzuri sana kwake kwa sababu 10 katika 14 Amezitoa msimu huu. Lakini angalia mabao mangapi yale?
19.
19. 12 msimu huu. Inaona msimu uliopita ni mabao 7. Umeshaona? Lakini amefunga mabao kwa mfano mabao mangapi? Tunasema 12 msimu huu. Ni baada ya kupiga mashuti mangapi? Kapiga mashuti 36. 24 on target. Maana shooting accuracy ni 67%. Hajipigii tu buu mradi kupiga. Halafu anafunga mabao 12. Ukienda hadi kwenye Champions League unamkuta Pacome kitendo chake cha kutokuwa na madhara kwenye eneo la pili la uwanja pengine nalo lilichangia Yanga kuishia makundi, kwa sababu akiwa vizuri sana anasaidia timu. Lakini kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi unagundua Pacome
Nadhani Mtozi atatuletea takwimu za upande wa ligi mabingwa barani Afrika ambapo Pacome naye pia ameshiriki ndani ya kikosi cha Young Africans.
wa okay.
Yes, Mwaduke.
Yani host hapo umenionyesha vizuri kwamba nimewahi gari kwa mbele.
Yes. Hizo hapo takwimu zake.
Very nice. Unaona mechi hizo 36, magoli 8, assist 3. Kwa hiyo unamkuta kote kwenye kufunga pamoja na kombe la shirikisho, maana yake ya kimataifa kwa ujumla.
Pamoja na kombe la shirikisho hili.
Lakini hata msimu uliopita mabao matatu aliyofunga alimfanya awe katika wawili waliofunga mabao mengi, yani kina Sankara Karamoko, lakini na yeye alikuwepo mabao yale matatu. Tena hapo alikosa baadhi ya mechi ikiwemo mechi dhidi ya Mamelodi kama unakumbuka vizuri, aliumia mechi dhidi ya Azam kwenye ligi. Lakini wa mabingwa Al Ahly walifungwa bao moja tu katika michuano yote, hilo bao alifunga yeye, bonge la bao kwa Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Lakini kwa mfano msimu huu kwenye ligi ya mabingwa na kuonyesha tunamwangalia sana kwenye ubunifu na ufungaji na assist, lakini kwenye kuzuia defensive actions, matukio ya kiulinzi huwa tunakumbuka ni tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani, kuchukua mpira, kusababisha madhara. Kafanya mara 8. Mara 8. Kumbuka huyu ni wa ubunifu kwenye kuzuia tackling kafanya 8, lakini kuna kitu inaitwa interceptions, kuingilia mpira ambao wapinzani, labda wewe ni timu yangu pinzani Msumi na Heavyweight Pandits, mnapopasiana kabla mpira hujafika mimi nimeuingilia, ndio inaitwa interception sehemu moja wapo. Au unataka kutuliza anakuwa ameuwahi. Sasa interception kafanya 5, lakini kuna clearance, kubutua mpira, kutoa eneo hatarishi, kafanya mara 1. Kanyang'anya mipira mara 27 msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kukuta usikute kwenye goli assist katika msimu kwenye ligi ya mabingwa ambapo Yanga imeishia makundi, lakini kwenye defensive actions yupo.
Yes.
Kumbuka huyu ndio mbunifu, anakuwa man of the match, anafunga, anatoa assist, alafu kwenye majukumu ya kiulinzi unamkuta huyo ni mchezaji ambaye ushangai kuona Yanga ambao chini ya Romain Folz wanawaza makubwa msimu ujao 25 26 kumpata abaki ni kete muhimu sana kwa mipango ya Yanga kwa msimu ujao 25 26 kabisa.
Wanaita bingo. Wanaita bingo. Rashid, Yanga inaenda tuseme kwamba Yanga inaenda kulala kwa Pacome kuanzia msimu ujao, na anakwenda kuifanyaje Young Africans iendelee kutamba zaidi baada ya kutoka kutamba zaidi?
Yeah, kwanza ni kuwapongeza Young Africans kwa sababu kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha Pacome kuweza kujiunga na timu nyingine tofauti na Young Africans. Kwa hiyo jitihada za ushawishi wa mazingira na mazingira ya kiuchumi pia yanaweza kawa yamemfanya Pacome kuwa katika sehemu sahihi ya kufanya maamuzi ya kuendelea kubaki mahala ambapo alikuwa na nyakati nzuri. Mimi Pacome Zouzoua ni technician kabisa. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwa kuvutia mashabiki, ana uwezo wa kucheza huku walimu akitekeleza majukumu ya mwalimu. Ni mchezaji mwenye utulivu sana, ni mchezaji ambaye mbali na kwamba alipotoka alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa wa ligi ya Cote d'Ivoire, MVP, lakini this time unaona amemaliza msimu akiwa na namba nzuri ya assist na magoli.
Ndio MVP.
So hii inakupa ishara kwamba Young Africans baada ya ufanisi mkubwa aliuonyesha Stephane Aziz Ki msimu uliomalizika na kuwa top scorer, sasa wana jukumu zito la kuweza kuitengeneza Young Africans chini ya mabega ya Pacome Zouzoua. Na Young Africans huu sio utamaduni mpya. Young Africans iliwahi kutengenezwa ikimtengeneza zaidi Donald Ngoma, kuna kipindi ikamtegemea zaidi Niyonzima, kuna kipindi Young Africans ikamtegemea zaidi Mayele, na last season imemtegemea zaidi Stephane Aziz Ki. Nafikiri msimu wa 2026 itakuwa ni zamu ya Pacome Zouzoua Kuweza kuibeba Young Africans mabegani, na kwa ubora skills aliyokuwa nayo, sina doubt hata kidogo kwenye kile ambacho ametuonyesha misimu yake miwili. Na bahati nzuri kila siku amekuwa akiadapt mazingira. Msimu uliopita amekuwa na takwimu nzuri, lakini kwangu mimi ni msimu ambao ulikuwa na changamoto kubwa sana kwa majeraha ya Pacome Zouzoua. Kuna kipindi ilikuwa inamuondolea confidence, mabadiliko ya benchi la ufundi ilimlazimu mwalimu kuwabadilishia majukumu ya kucheza. Kuna mwingine alikuwa anataka akitokea pembeni, mwingine alikuwa anataka acheze kama inside 10, kuna mwingine yani wamekuwa wakimbadilisha kutokana na mazingira halisi. Sasa na bahati nzuri idara ya habari ya Young Africans imemtengenezea mazingira mazuri sana Pacome Zouzoua kuweza kutengeneza awareness kwa mashabiki na wadau wote wa mpira ambao wanaifuatilia Young Africans kwamba Pacome sio tu mchezaji ambaye wewe unaweza kuamini unamuona kirahisi. Ni mchezaji ambaye anakupa kilicho bora, ana uwezo wa kukufurahisha na ana uwezo wa kufunga. So ni mchezaji ambaye kwa Romain Folz atakuwa na jukumu la kuweza kumpa, kuweza kuona ananufaikaje na wanasema
Yes.
Kipaji chake
ile miguu, ubora wa miguu yake, ili kuweza kumpa namba zaidi ya magoli na namba zaidi ya assist, kwa sababu mpira wa kisasa unahitaji mchezaji ambaye anakimbia muda mwingi.
Miguu.
Pacome hiyo anayo. Mpira wa kisasa unahitaji zaidi akili, Pacome hiyo anayo. Mpira wa kisasa unahitaji kufanya maamuzi kabla hujapata mpira, Pacome hiyo anayo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye amekamilika kwenye kiwango ambacho anaweza kufit kwenye modern football.
Ukimtazama Pacome unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa mastarman ambao wamepita katika ligi kuu ya NBC. Mfano kwa wachezaji wa kigeni, mimi ukinitajia jina la kwanza nitasema Emmanuel Arnold Okwi, nitasema Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, Kipre Helman Cheche.
Yeah.
Unaweza kumuingiza Pacome katika mastarman 10 ambao wamecheza katika ligi kuu ya NBC, wachezaji wa kigeni.
Wachezaji wa kigeni Pacome, yeah, anaweza kuingia humo. Anaweza kuingia humo. Inawezekana labda numbers isimfananishe na watu wengine kwenye numbers, lakini kwenye kile ambacho amekifanya msimu uliopita, bado unamuona ni mchezaji ambaye skills yake kiwanjani ameoutshine wapinzani wagumu sana kwenye kiwanja. Bado kwangu mimi anaweza kuwa miongoni mwa hao 10 ambao unaweza kusema tu wa list hapa. Pacome yumo kwa sababu ni ball dancer, ni ball dribbler, unaelewa, ni runner mzuri, ana matumizi makubwa ya akili, anafunga magoli mazuri. Why not asiwe ndani ya top 10? So ni mchezaji mzuri kusema kweli. Unaweza wewe ukamuona kawaida, ila waulize wapinzani au wachezaji ambao wanakabiliana naye, wanaweza kukwambia ugumu wa namna kukabiliana na Pacome Zouzoua akiwa kiwanjani. Mimi nisha kufanya mahojiano na Mamadou Samake. Wakati Mamadou wanakuja Tanzania wanacheza na Yanga, wanacheza na Belouizdad hapa. Young Africans alihitaji ushindi wa magoli mengi sana ili kuweza kuqualify. Unaelewa?
kuanzia 4
Kuanzia 4 ili wapate ushindi clear. Sasa Samake akananiambia wakati wanakuja wanafika Tanzania, Pacome hakuwa sehemu ya wachezaji ambao mwalimu aliwa highlight. Unaelewa?
Aliwaangazia
kwa chunga
Yani hakuwa sehemu ya wachezaji ambao hawa tuwatazamie, ila alimention baadhi ya wachezaji kwamba hawa tukienda kukamata hawa sisi tumeclear Young Africans hawezi kupata idadi ya magoli hayo.
shughuli yetu tumemaliza.
Lakini wakati tunazungumza naye Samake akasema, akanafanya yule mtu aliua akili zetu, aliua akili ya kocha, alafu tukawa hatujui tunafanya nini dhidi yake. Anakwambia kuna mpira ulipigwa kutoka pembeni, yani yeye alikuwa pembeni, ukapigwa ule mpira akautuliza.
Yeah.
Kwenye namna ya kutuliza, sisi kwenye mazoezi tuliseti Tuliseti namna ya kunyang'anya mpira kwa mawinga. Yaani akwambia tulifanyia mazoezi namna ya kuchukua mipira kutoka kwa mawinga.
Kwa mawinga
Awe kushoto awe kulia. Lakini Pacome kuna kitu alikifanya pale, alituvuruga kwa kiwango ambacho dressing room mwalimu akutoa maelekezo mengine yoyote zaidi ya kumwambia kapteni tunadili vipi na huyu mchezaji namba 26.
26 kipaji
Akasema huyu namba 26 tunadili naye vipi? Uelewa? Akasema kapteni wake akamwambia wacha tuone tunawezaje kudhibiti, umeona, ubora wa miguu yake. Anakwambia ile mechi muulize mchezaji yoyote wa Belouizdad, anakwambia mechi ile aliiua ni Pacome Zouzoua.
kwenye
Unaelewa? Sasa kwa kiwango cha timu ya Belouizdad, unaelewa, Mamadou Samake, Mamadou Samake ni mchezaji wa kawaida sana unapomwona Azam FC.
Belouizdad.
Lakini alipokuwa Belouizdad ni mchezaji ambaye lile dimba eneo la katikati lile, unapomzungumzia Kamara yule wa Berkane, unapomzungumzia Conte yule wa Six Faction, unapomzungumzia Aucho wa Young Africans, unaelewa, ndo alikuwa yeye ndo alikuwa bora kwenye ubora wake.
Yeah.
Unaelewa? Kwa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Belouizdad. Alizungumza hayo maneno wakati nilikuwa nafanya naye maongezi. Kwa hiyo unaona kwamba Pacome sio mchezaji ambaye unaweza kumrate kwenye daraja la kawaida, ni mchezaji wa kiwango cha juu sana.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa kikosi cha Young Africans na Pacome Peodoh Zouzoua ambaye anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans na kutengeneza jambo zito zaidi kwa mwalimu Romain Folz ambaye sasa anakuwa na jukumu la kuangazia timu yake ipitie kwa nani, lakini Starman ambaye anaonekana kwamba timu inaweza kapitia kwake ni Pacome Peodoh Zouzoua. Anapenda jinsi ambavyo Peodoh ile energy yake akiwa na mpira kwamba hauwezi kumnyang'anya kirahisi, akisema kwamba hapa naenda, naenda, lakini hau ana turn, anaingia na anatoka, lakini pia ni mchezaji ambaye ana maamuzi akisema kwamba yes, let's ni bebe team.
Yeah.
Ishi yangu
Yeah, na
Mimi moja kati ya
ni moja tu.
changamoto yake sasa. Changamoto yake inaanzia hapo. Ana mambo mengi chanya unatiki. Changamoto yake ambayo yeye na benchi la ufundi chini ya Romain Folz ni namna ya kumlinda, kwa sababu yeye kama ni wanaofuatilia masuala ya muziki enzi hizo, Michael Jackson akishakubali show, si umekubali in out in, basi ndo kama ndo anamaliza, yani hiyo show hiyo ndo kama ndo career yake sasa, siku hiyo ndo anaimaliza.
Yes.
Kwa lugha nyingine, kwa lugha rahisi tu ni kwamba yeye Peodoh Pacome Zouzoua katika kila mechi ukimuona ni kama fainali kwake. Kila mechi ukimuona anajituma mno. Ndio maana unakuta hizi stats kutoka kukupa za kwenye kuzuia na kushambulia, yani muda wote anakaa sasa anakuwa hatarini vile vile, kwa sababu ya kwamba yeye kila mechi anaibeba mazima, yani kama fainali. Unacheza na Ken Gold ni fainali, unacheza na Simba fainali, unacheza na Azam ni fainali. Kwa hiyo mara nyingi wakati mwingine angalia mechi kwa mfano ilikuwa dhidi ya Azam kuelekea kumalizia msimu ambao Yanga alikuwa na nafasi kubwa sana kutoa ubingwa, afu anakwenda kwenye robo fainali ligi ya mabingwa na Mamelodi. Yeye ni miongoni mwa key players wakati ashatupia mabao matatu. Lakini ile mechi na Azam alivyokaza, matokeo yake akaja kukutana na Bambi akaumia akakosa mechi za robo.
Nadhani ya Pascal Msindo ilikuwa.
Yes, Pascal Msindo akakosa mechi mbili zinazofuata. Wachezaji wa kaliba yake wenye vipaji kama wale huwa mechi kama zile wanacheza kivivu, ambao ni hasi kwa timu. Yeye anajitoa mazima katika kila mechi, ambao ndio wajibu wa msingi wa mchezaji mweledi professional. Sasa wakati mwingine ni kubalance. Sasa lazima ustrike the balance between uzito wa mechi ambayo sasa ni benchi la ufundi na yeye kama mchezaji muhimu amtunze vipi. Lakini ile swali lako ningependa kulijibu na mimi, hawezi kukosa katika best 10 waliong'ara wa kigeni, kwa sababu anacheza katika ligi ambayo hii ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Au wote huko alikopita si wabezi, walikuwa bora sana, lakini pia walikutana na ligi ambayo haimo katika orodha ya ligi bora. Kwa sababu ligi iwe bora kwa mujibu wa CAF taratibu zake, lazima timu ingie hatua ya makundi katika walau misimu mitano. Kwa hiyo kuna ambao wamo katika orodha walifanya vizuri sana, walikutana na ligi ambayo haimo katika hata orodha ya ligi bora. Wengine kama kina Emmanuel Oko kwenye hii misimu ilikuwepo, lakini sio kwa kiwango hichi namba 5, kwa sababu tangu taratibu wa ligi bora uanzishwe na CAF, Tanzania hii ndo mara ya kwanza kuwa katika top 5 best league in Africa, na hasa baada ya uwekezaji wa Azam Media umepush sana. Hasa mchezaji anayeng'ara kwenye ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, Hawezi akakosa.
Lakini Mbwaduke, hapo inaweza ikaibua swali lingine, mjadala mwingine kwamba kuingia kwenye tano bora, nne bora muda mwingine, lakini kwenye ushindani, level za ushindani, inawezekana pia ligi ikawa ya msimu 2024-25 ikazidiwa labda mfano ya 2017-18 ambayo labda hatukuwa
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye upinzani.
kwenye upinzani.
Sasa tatizo.
Yaani unaona Mbwaduke anachoeleza. Yaani ni
Nimeelewa hoja yake.
Yeah.
presence ya Champions League.
Yeah.
Yes.
Ambao ndo nectar. Maana kuna terminal exams, alafu kuna nectar.
Nimeielewa.
Yaani kuna ile mitihani ya ndani.
Ndio maana nimesema hivi, kuna watu upande mwingine wanaweza wakahoji pia, yani kwamba kwa uwezo mfano kama wa Haruna Fadhili
Yeah. Yeah.
Nia nzima.
Hakizimana Niyonzima, mfano Kipre Helman Cheche
Yeah.
Cheche.
Yeah.
alichokuwa anakionyesha, haimaanishi kwamba hata kama tungekuwa labda tupo nje ya, lakini kutokana na ubora wake.
Yeah. Yeah.
Nimezungumza, nimewalinda watu wengine na wenyewe.
Uko sahihi. Na sio tu kuwalinda, wako sahihi kwa sababu hapa unapozungumzia individual accolades, performance ya mchezaji mmoja mmoja, alafu unazungumzia ligi utakuwa unamuonea.
Sawa. Yes.
Umeshaelewa? Yaani kuwa kuna performance ya timu ya ligi, alafu kuna individual anaweza akatoka hapo hapo. Kwani Haaland kwa mfano, mimi namtaja Haaland leo mara ya pili. Yes, bora timu yake ni ipi? Norway.
Unaishabikia nini Mbwaduke?
Norway.
Norway. Anazungumzia anakotoka kabisa. Lakini unaweza ukampima performance ya Haaland kwenye timu ya Norway. Lakini imaanishe mifano iko mingi sana. Kwa hiyo unachosema ni sahihi.
Sawa.
Ni sahihi kabisa.
Shukrani sana Mbwaduke. Wakulungwa kikawa.
Mi moja kati ya goli bora kabisa la Pacome Zouzoua ambalo nilikubali huyu mtu ni hatari sana.
Yeah.
Mechi dhidi ya Singida Black Stars, mechi iliyopigwa Zanzibar pale.
Mimi kwangu mimi naenda nalo la Al Ahly kwa Mkapa.
Ile goli lilikuwa hatari kabisa. Yaani ile intensity ya mechi na Pacome alichokuja kukifanya kwenye ile mechi kaka.
Sawa.
Hatari.
Yaani huyo mchezaji ni technician wa kiwango cha juu sana kaka.
Aliwavuruga. Lasiara Belozi Daniel aliwavuruga vuruga pale. Kawatupa.
Asante. Kama wewe.
Ili hapa umeona?
Hii.
Pacome ajitete, hawezi kunifikia mtoto mdogo. Umeona? Ni mtu hatari kaka.
Sawa. Ilikuwa tunaangazia kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua kuongeza kandarasi ndani ya kikosi cha Young Africans. Tutoke huko sasa tuelekee upande wa pili wa shilingi. Unapoigusa Young Africans basi hutoweza kuacha kuigusa wekundu wa Msimbazi, Simba wanalunyasi, Simba mkali, mnyama mkali, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club inahusishwa na kumtia nyavuni ama kumpa kandarasi nyota ama mshambuliaji wa kikosi cha Singida Black Stars Jonathan Sowah. Ikumbuke kwamba mchezaji huyo anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya vyombo vya habari nchini Ghana vimeripoti kuwa kuna mazungumzo yanaendelea kati ya Simba dhidi ya Jonathan Sowah na kwamba masuala hayo yanakwenda vizuri na huenda nyota huyo akasaini kandarasi ya kuwatumikia wababe wa Msimbazi chini ya kocha Fadlu Davids. Ikumbuke kwamba Simba mpaka sasa bado haijatangaza kumsajili mchezaji yoyote yule, huku ikiwa imeachana na mastaa kadhaa ambao wamewapatia thank you. Mfano ni Fabrice Luamba Ngoma, Deborah Fernandes Mavambo, Augustin Okejepha ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Jonathan Sowah ni mchezaji wa aina gani Rashid, na anakwenda kutibu nini ndani ya Simba Sports Club?
Kwa anayetaka kumfahamu Jonathan Sowah ni mshambuliaji mwenye matumizi makubwa sana ya nguvu. Ni mshambuliaji ambaye anapenda kushindana, ni mshambuliaji mzuri, ni penalty taker mzuri, ni mshambuliaji mkorofi, ni mshambuliaji ambaye ukimpata mtu ambaye ana uwezo wa matumizi mazuri ya kutafsiri movement za watu wengine, Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu kizuri sana. Energy yake kiwanjani, namna ambavyo ana disturb utulivu wa defense ya mpinzani, Jonathan ni kiboko kabisa. Lakini mimi kwangu Jonathan Sowah namuona ni Bernard Morrison part 2. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa kitu kizuri na at the same time akakukaraisha kwa kitendo kile kile kwenye ubora ule ule kwenye karaa ile ile. Maana yangu ni kwamba Jonathan Sowah wakati timu inapambana kutafuta matokeo, Yeye ni miongoni mwa mfano ambao anatoa energy ya kutosha kwenye kutafuta hayo matokeo. Wakati anakutana na changamoto ambazo yeye anaweza asikubaliane nazo kiwanjani, namna ya kuzihandle, anaweza kufanya kitu ambacho wewe unayemtazama, benchi la ufundi itakulazimu kumuita na kutumia sekunde kadhaa kumweleza kile anachokifanya hakiwezi kuwa na faida na timu.
Kuzihendo.
Ni mtu ambaye unaweza kusema ni short temper, yani anataka kupokea yaliyokuwa mazuri muda wote. Na kwa nini nimemfananisha ni
Unaweza kumfanisha na Diego Costa?
yes, yeah, ni kariba za wachezaji hao. Yani ana uwezo wa kukupa kitu kizuri hapo hapo na hapo hapo akakiharibu.
Akakuzingua.
Yani muda huo huo akaharibu, muda huo akakupa kitu kizuri.
Ubabe mwingi, anafunga, anafanyaje, lakini kidogo mara akampiga mtu kiwiko.
So ni mshambuliaji mzuri sana kwa Simba. Kwa Simba atawapa kuna kitu ana uwezo wa kujitofautisha. Yaani tofauti ya Jonathan Sowah, Ateba na Mukwala. Mukwala ana uwezo wa kustrike akitokea pembeni. Ateba ana uwezo wa kustrike akiwa kama standing striker. Jonathan Sowah anaweza kustrike akitokea akicheza kama mchezaji huru. Sio umenipata hapo eh? Sasa ni mchezaji ambaye
Mchezaji huru Ron striker. Kwa sababu kwa mfano kama Singida mara nyingi walikuwa wanamwacha Maruf Tchakei kama mchezaji huru ambaye ana nani
Yes. Lakini pia yeye kwenye eneo lake, yeye kwenye eneo lake, kwa sababu Singida wao walikuwa wanamtumia kama mshambuliaji pekee kwenye eneo la kushambulia.
eneo lake peke yake.
Lakini wakina Keyekeh, wakina Maruf Tchakei, wakina Chuku, wakina Lianga, hao wote walikuwa wanatengeneza pattern kutokana na movement za Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Yani kwamba sisi hizi movement zetu mwisho wa siku ni lazima tumtazame Jonathan Sowah amekaa sehemu gani ili tuweze kupeleka mipira, tutengeneze hatari, yeye ndo atapiga hizi penalty. So kwenye utofauti kati ya Jonathan Sowah, Ateba na Mukwala, kwangu mimi kwenye movement Mukwala is much better. Kwenye matumizi ya nguvu na kuondoa utulivu kwenye eneo la defense, Jonathan Sowah is much better. Kwenye eneo ambalo unataka tu ile ball control na kuwa mshambuliaji ambaye anaweza kutumika kama ukuta kwa maana ya kutengeneza nafasi kwa watu wengine, Ateba is much better. So kama Simba wanaweza kumpata Jonathan Sowah, ataweza kuwasaidia kwenye eneo la ushambuliaji, ila tabia
Hiyo ila manake ni angalizo.
yake ni tabia ambayo unahitaji pia kuwa na uvumilivu naye. Kama uliweza kuishi na Bernard Morrison, basi huyu pia unaweza kumvumilia, kwa sababu unaona yule ni part 1, huyu ni part 2.
Inawezekana club, kwa kifupi sana, inawezekana club muda mwingine kuna sehemu ukienda, yani ukifanyiwa we mwenyewe tu unasema mtulie.
No, hii ni nature ya mtu. Yaani Jonathan Sowah ni mtukutu by nature.
Sawa, yani mtukutu,
Unaelewa? So mtu huyo huwezi kumwambia we akatii.
yani kuna levels, lakini yani sitaki kuidogosha Singida, lakini Singida sio Yanga, sio Simba.
Yeah. Singida wachezaji walikuwa wakubwa kuliko timu.
Sawa.
Yanga na Simba mashabiki ni wakubwa kuliko timu. Kwa hiyo na bahati nzuri Bernard Morrison, mimi kama sehemu ya case study, amecheza timu zote mbili. Nafikiri Jonathan Sowah anaweza kuishi Simba.
Sawa. Mbwaduke, tuangazie stats za Jonathan Sowah ndani ya Singida Black Stars kwa msimu wa 2024-25. Aliingia kwenye dirisha dogo, lakini namba zake kiukweli kabisa zilikuwa tamu. Mechi 14, dakika 1124, magoli 13, asisti hana. Unaweza usimjaji sana katika assist kwa sababu jambo lake kubwa ni kufunga yeye binafsi, haijalishi amefunga kwa penalty, amefunga kawaida, lakini ndo magoli yake Mbwaduke.
Yeah. Kwa takwimu tunazoziona pale sio tu ni nzuri, nzuri sana. Tena zinatisha. Kwa sababu Kwa faida yako na watazamaji wako, ni kwamba ili mshambuliaji aitwe mzuri huwa tunachukua kitu kinaitwa GPM, goals per match.
Ndio.
Chukua idadi ya mabao, chini weka idadi ya mechi. Jawabu lako likiwa 0.5, huyu anaitwa mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 and above, yani 0.75 na kwenda juu, huyu anaitwa world class striker, mchezaji bora wa kiwango cha dunia. Note, tafsiri hii ya takwimu haijalishi michuano ipi. Sasa mkicheza mtaani, cheza ile squad ya Azam ambayo Heavy Pandit ni miongoni mwa wachezaji muhimu,
Kapteni msaidizi
Barwan Muhuza fundi mwenyewe, akiwa bado ana takwimu za namna hii, bado anaitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia kwa tafsiri ya namba.
Kabarada.
Tukianza kupima uzito wa michuano sasa, hiyo ni kazi nyingine. Sasa kwenye namba hizi angalia mabao 13 mechi 14. Ukigawanya 13 chini weka 14, simple arithmetics, utapata 0.93. Kwa hiyo ni amepitiliza ile minimum threshold, kiwango cha chini cha kuitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia kwa namba hizi kwenye kufunga. Lakini hiyo haitoshi. Ukizama ndani zaidi kuna kitu small small details ambayo naona ndio inawashawishi Simba kupambana kupata saini yake kutoka Singida Black Stars. Haya mabao ameyafunga baada ya kupiga mashuti 32. Mashuti 32 aliyopiga 16 on target, maana yake shooting accuracy, uwezo wa kupiga mashuti kulenga shabani 50%. Alafu akafunga mabao 13. Maana yake uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ni asilimia 40.625, around 41%. Ni kiwango cha juu mno cha kubadilisha nafasi kuwa mabao, tunasema goal conversion rate. Simba tatizo lake la msimu huu ambalo limewafanya waondoke mikono mitupu kwenye michuano mikubwa. Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba kwa ujumla baada ya ligi kukamilika ni timu ya pili kufika kwa wapinzani na kupiga mashuti. Walipiga mashuti 320. Kwenye mashuti 320, 183 on target, wakafunga mabao 69. Goal conversion rate 22%. Huyu mwamba 41%. Lakini kwenye kombe la shirikisho Simba ndio iliongoza Afrika nzima kwenye shirikisho, hata ukichanganya Champions League kwenye michuano ya CAF msimu wamepiga mashuti 180, wakafunga mabao 12. Goal conversion rate ya Simba kwenye shirikisho ilikuwa 7%. Huyu ana 41% kubadilisha nafasi kwa mabao.
Swali pekee ni kusema kwamba Simba wakimpata ni bingwa.
Ni bingo, lakini lazima wazungumzie changamoto zake. Ni rahisi kupatwa mihemko wapinzani. Kwa mfano alicheza na Yanga Singida Black Stars kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Ibra Bacca alichofanya alikuwa na mharas, akaingia kwenye mfumo. Dakika 64 alipata kadi ya njano ya kiufundi. Sawa, alikuwa anazuia counter attack ya Yanga. Lakini kughadhibishwa kila mara na Ibra Bacca, akajikuta anapata kadi ya pili ya njano, kupata kadi nyekundu kwa kudundisha mpira tu chini, kwa kulalamikia maamuzi ya mwamuzi. Msimu huu kwenye ligi kacheza faulu 29, kadi za njano 5 kwa mechi 14. Wakati Emmanuel Keyekeh kacheza mechi nyingi kuliko yeye, ana faulo 28, yeye faulo 29. Na ni mshambuliaji kumbuka, sio kiungo, sio beki.
Inakumbusha ulivyozungumza hivyo kumharas tukio la Hossam Hassan akipambana na Boniface Pawasa katika mchezo wa kufuzu.
Sasa yeah. Yes. Sasa Msumi katika wenzetu ilivyo, mchezaji akiwa mzuri huwezi kumwacha kwa sababu ana tatizo hili. Unamdhibiti kwenye mkataba. Kuna negative reinforcement na positive reinforcement. Kwa mfano, ukimaliza msimu hujapata kadi nyekundu, kuna bonus hii hapa. Au ukipata kadi nyekundu tunakufyeka mshahara. Ndio anavyofanya. Bila hivyo Neymar usingemuona uwanjani, Diego Costa usingemuona.
Unajua kumkabili Jonathan Sowah kwa nature ya tabia yake. Nitakutolea mfano mmoja. Jose Mourinho alikuwa na tabia ya kuridi wapinzani. Kwa hiyo umeona kama tabia yako hivi. Anasema ili tumkabili Msumi. Msumi ni mkorofi. Msumi cha kufanya nyinyi mkereni tu.
Yeah. Unamtoa kwenye mstari.
Tukimfanikiwa iwe ndani ya dakika 20 wale wanacheza pungufu.
Yeah.
Kwa wale kuna mmoja anakuwa anadili naye kukukera tu.
Kukera tu basi, shughuli itakuwa inaisha.
Hata Medeama na Yanga alipata kadi nyekundu.
Sawa. Twende tukaangazia kuhusiana na michuano ya CECAFA 3 Nation Tournament ambayo inazidi kushika kasi pale jijini Arusha, ambapo jana mchezo mmoja ukiweza kuchezwa na timu ya taifa ya Uganda Cranes maarufu kama Korongo wakichomoza na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Senegal katika mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Black Rhino. Magoli ya Uganda Cranes yalifungwa na Arnold Odong, mlinzi huyo hapo. Ukisikia majina ya Odong kama anatokea kule Juba kule Sudan Kusini.
Yeah. Kwa Wanubi.
Lakini bao la pili likifungwa na Patrick Kakande, huku bao la kufutia machozi kwa Senegal likifungwa na Sejin Koite ambaye ni mchezaji aliyeingia kipindi cha pili na ni mchezaji pekee ambaye Alikuwepo katika kikosi ambacho kilishinda ubingwa mwaka 2023 na katika fainali zilizofanyika za CHAN zilizopita. Lakini kumbuka kwamba baada ya mchezo huu mechi ya mwisho itakuwa ni siku ya Jumapili ambapo kikosi cha timu ya Tanzania Taifa Stars chenyewe kitashuka dimbani kuivaa Senegal katika mashindano maalum ya CECAFA 3 Nation yanaendelea katika uwanja wa Karatu. Mchezo huu utakuwa ni wa mwisho kujiweka sawa kwa Stars na pamoja na Senegal kuelekea fainali za CHAN zitakazoanza Jumamosi Agosti 2 ambapo Tanzania itacheza na Burkina Faso. Ukitazama unasema lengo linafanikiwa kwa timu. Kwa mfano kama jana Uganda walibadilisha kikosi chote kasoro golikipa tu Biberwa yule ndo alianza. Mwalimu anapata wachezaji wakina Osama tunawaona, wakina wale Alan Sunani wote wamewekwa bench.
Anyama cheza
Yaani mradi kuweza kupata ile malengo yamefanikiwa Mbwaduke kwa uchache.
kwa sababu malengo makuu unaona kwenye michuano hii kwa makocha wala sio matokeo, ni namna kama unavyosema wachezaji kupata nafasi kuonekana namna gani wanafit kwenye mfumo. Lakini unapo lengo la kupata wachezaji wapate nafasi ya kucheza, wapate match feeling kuelekea kwenye michuano husika kwa wapinzani ambao likely mkakutana nao, halafu unashinda, ni kitu cha ziada. Lakini kingine ni kwamba kinawajenga kisaikolojia. Hawa ni mabingwa watetezi wa michuano hii. Hata fainali zilizopita unajua walifungwa mechi moja tu Senegal, walifungwa na Uganda, bao la Milton Karisa ndio liliwadhuru. Kwa hiyo kwa Senegal nao Uganda maana yani wakiingia wageuzi wanapigwa na Uganda. Sasa na hii pia hata kwenye mazoezi nayo wanapigwa tena. Lakini mwisho wa siku ni michuano ambayo hii iliyofanyika na tunashuhudia kama hii mechi ya jana na sisi tukaenda kucheza na Senegal, kwa makocha kina Hemed Morocco, kina Suleiman Coulibaly, mrithi kwa nafasi hii kwenye fainali zilizopita alikuwa ni Pape Thiaw, ndo alikuwa kocha bora. Ni muhimu sana kuelekea kwenye michuano husika, maana tunapenda sana kulinganisha kwenye maisha yetu ya shule. Hii ni moko, alafu kuna NECTA kuanzia tarehe 2.
Moko kitambo.
Sawa. Moko. Kuna Moko, Prenecta, alafu Necta.
Unakumbuka? Yenyewe.
Sawa, hayo ni kuhusiana na CECAFA 3 Nation Tournament ambayo inaendelea Black Rhino pale Karatu. Lakini tukitoka hapo tuelekee jijini Mbeya ambapo kikosi cha Tanzania Prisons imevunja rasmi mkataba na aliyekuwa kocha wake Amani Josia ambaye alitoka katika kikosi cha Geita Gold na kuja kuinusuru Tanzania Prisons ambayo ilikuwa inaongozwa na Mbwana Makata pamoja na Renato Shija na kuifanya kuibakiza katika ligi kuu ya NBC kwa ajili ya msimu ujao wa 2025-26. Taarifa ya Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Kocha Amani Josia anaachana na timu ya Tanzania Prisons akiwa ameisaidia kusalia ligi kuu ya Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2025-26, ambapo kwa sasa akiwa mjini Musoma anasema mkataba wake ulikuwa wa miezi 6.
Hata jambo zuri ni kwamba tulifikia malengo yale ambayo alikuwa ameyaweka, lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwamba tumefika mwisho na tuliweza kuzungumza kwa kile ambacho wao walikuwa nacho na walinionyesha pia ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ninachoweza kusema tu ni kwamba tulimalizana vizuri na pasipokuwa na shaka, na ni jambo la kuwashukuruni sana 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 kwa sababu tulifika mwisho, na mwisho wa siku mimi kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba nilihitaji kidogo kupata muda wa kuadjust kwa sababu nilikuwa na season moja ambayo ilikuwa na purukushani nyingi. Kwa sasa hivi nafikiri ninasubiri ratiba ya masomo, lakini nadhani kuna baadhi ya timu ambazo zimeonyesha nia ya kuendelea kufanya nazo kazi ama challenge mpya, na baadhi ya timu hizo baadhi yake ziko Premier League na zingine ziko Championship.
Hata hivyo, anashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN inayotarajiwa kuanza hivi karibuni hapa nchini na kusema matumaini makubwa anayo kwa timu ya taifa kufanya vizuri.
Kwanza ni kushukuru CHAN kufanyika hapa nyumbani. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kufanikisha sisi kuwa miongoni mwa host wa hiyo michuano mikubwa sana, na ni fahari kwetu pia kutangaza nchi yetu pamoja na vyote vilivyomo ndani ya nchi yetu. Lakini pia ninadhani tuko katika moja ya ligi tano bora za Kiafrika. Sasa kama tuko kwenye ligi tano bora za Afrika, maana yake ni kwamba tuna produce wachezaji wazuri ambao wanaweza kumudu kucheza hii michuano. Kwa hiyo muhimu tu ni kwamba tuna wachezaji ambao wanacheza achilia mbali wachezaji wa ndani, tuna wachezaji ambao wana experience ya kucheza mpaka World Cup qualifier. So ninaamini hii ni michuano ni migumu ndio, lakini ninafikiri kwamba kwa uwepo wa wachezaji ambao wana uzoefu, ambao wameshacheza michuano mingi, finali za CAF Confederation, kuna wachezaji ambao wamecheza Simba na Yanga, wako kwenye michuano hii sasa hivi, sidhani kama kuna jambo jipya. Kwa hiyo muhimu tu ni kuona tu kwamba wale wachezaji waliopo basi tupate kujifunza kule ambako tulikokosea.
Na sasa hivi michuano inafanyika nyumbani, hatuna pressure yoyote ile.
Kocha Amani Josia kabla hajaungana na timu ya Tanzania Prisons amekuwa na timu ya Geita FC inayoshiriki Championship kule mkoani Geita. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Shukrani sana Augustine Mgendi. Amani Josia kwa kumalizia, yani kifupi sana. Prisons imelose ama ni bingo kwao Mbwaduke? Yani bingo imelose.
Kwa kuangalia matokeo, si unajua mimi mtu wa namba, naona wamepoteza kwa sababu Basi wamepoteza.
Basi ni hapo tu. Rashid, upande upi?
Kama alivyosema jirani.
Bila hiyo wangeteremka hawa.
Sawa. Sawa, kwa Ramadhani Mbwaduke, unaweza kumuita Mbwaduke Stats kwa faida yako na mtangazaji na mashabiki wako. Tumezisikia numbers hapa na takwimu mbalimbali, lakini pia tumepata uchambuzi edit kutoka kwa Rashid Hamis Don, mwite the heavyweight pandit, the only one in Africa. Mimi ni Saidi Salim Msumi, unaweza kuniita kaka Saidi. Tupate mapumziko mafupi kisha tunarejea, bado tupo na wewe. Hii ni Viwanjani, baba vipindi vyote vya michezo hapa nyumbani Tanzania.